Kutoka kwenye ule mzozo, mgogoro ule wa kisiasa, lazima mfikie maridhiano, hasa wale wanaoshiriki katika mgogoro ule. Sasa kwa upande wetu wa Zanzibar, maridhiano hasa ya makini, naweza kusema ya makini serious, yamekuja katika mwaka 2008 ule wakati Maalim Seif na Rais Amani Karume walipokubaliana kuleta maridhiano baada ya kuona kwamba wale hali ya kisiasa katika nchi yetu si nzuri, kwa hivyo hatuwezi kuendelea hivi. Kila chaguzi zinazofanyika watu wanauana, wanapigana, wanaumizana. Kwa hivyo tutakwenda hivi mpaka lini? Kwa hivyo wakaona kuna haja ya kuleta maridhiano. Sasa maridhiano yameletwa, kura maoni imepigwa, wananchi wametakiwa kutoa maoni yao kama wanataka serikali ya umoja wa kitaifa, kwa sababu lengo lilikuwa ni kwamba tuwe na serikali ya umoja wa kitaifa kwa madhumuni ya kuhakikisha kwamba, kwa sababu ilikuwa wakati ule mgawanyo wa kura ilikuwa kuna percentage ndogo tu. Kwa mfano uchaguzi wa 1995 kule Salmin Amour alishinda kwa 0.4% tu. Yeah, unaona only 4 point ndogo sana slim, na uchaguzi zote Zanzibar zilikuwa ni hivyo, ilikuwa ile difference ni ndogo sana. Kwa hiyo utaona kwamba ikiwa winner takes all, kwa hivyo katika nchi kutakuwa kuna segment kubwa ya wengine watakuwa hawamo serikalini. Kwa hivyo lazima kulikuwa kuna haja ya kuona kwamba hawa nao tuwaingize kwenye serikali ili tuondoe haya machafuko. Kwa hiyo muwafaka ukapatikana, maridhiano yakapatikana, na madhumuni makubwa ya Government of National Unity ni kwamba mkeshawashirikisha wote waliokaa serikalini pale, sasa watafanya kazi pamoja, zile chuki na uhasama zitaondoka, watafanya kazi pamoja hawa wataelewana, ili chaguzi zinazofuata zikifanyika, kwa hivyo atakayeshinda ndio atakayetangazwa, kwa sababu huko nyuma ilikuwa hawa ni mahasimu wakubwa, mahasimu wakubwa. Kuna wale ambao wanaona oh, hawa wapinzani wakipata serikali watakuja kulipiza kisasi, tuko na matatizo. Lakini mkishafanya kazi pamoja mkajuana kwa muda miaka 5, kwa hivyo unajua mwelekeo utakuwa vipi, mshaelewana. Kwa hivyo hiyo ndo madhumuni makubwa ya. Lakini sasa haikutokea exactly kama ilivyofikiriwa. Uchaguzi wa 2015 tumeona matokeo yake. Ile confidence building mechanism tuliojenga wakati wa maridhiano yale haikufanya kazi. Tumerudi kule kule. Tumerudi kule kule. Na labda niongeze jambo moja ambalo kwa sababu lazima tuangalie root causes ya matatizo yote. Root causes ya matatizo ni kwamba tunapenda sana kukisifu kwamba well, CCM wamejitahidi kuleta mfumo wa vyama vingi nchini. Ni kweli, lakini haukutokana na utashi wa CCM. Vyama vingi vimeingia nchini kwa sababu ya utashi wa hali ya kisiasa ulimwenguni wakati ule. Baada ya Berlin Wall kuanguka mwaka 1989, kwa hivyo nchi zile zilizokuwa zimeegemea upande wa Soviet Union na Soviet Union iliposambaratika, kwa hivyo hali ya ulimwengu mzima ilibadilika. Kwa hivyo na sisi wakati ule ndio tukajikuta kwamba well, tuna mgogoro wetu huo tayari, matatizo yapo, CCM chama tumeshika hatamu. Kwa hivyo ikaonekana kwamba Tume ya Nyalali, Ali Hassan Mwinyi alipoitisha Tume ya Nyalali kuuliza wananchi kama wanataka kwenda kwenye mfumo wa vyama vingi au tuendelee na mfumo huu huu, 80% ya wale walioulizwa ambao walikuwa 35,000, only 35,000 people, na karibu wote walikuwa wana CCM, wakasema bwana, tunataka tuendelee na mfumo huu. Only 20% wakasema tuendelee na mfumo wa vyama vingi. Sasa pale ndo Mwalimu alipo, kwa sababu ya busara zake, akaleta pale akasema, jamani, hali ya ulimwengu sasa hivi imebadilika. Kwa hivyo tuwape hawa kidogo 20% wanataka vyama vingi, basi tuende na mfumo huo. Kwa sababu na I think the point ya Mwalimu ni kwamba alitaka Kama kutakuwa na mageuzi yoyote, basi CCM yenyewe, chama tawala, kiongoze yale mageuzi.
Asante sana.
Kwa hivyo hiyo ndio ilikuwa kwa ufupi history ya mambo ilivyokwenda, na nafikiri bado tuna njia ndefu bado ya kupita, Kwa sababu mimi personally kuniuliza, siamini kwamba serikali ya CCM inataka is committed, is real, is truly committed to bring about democracy katika nchi.
Bila shaka.
Kwa hivyo bado tuko, ndio maana tuna sua sua hivi na nini, lakini inshallah siku za mbele nafikiri tutaona umuhimu wa kuleta demokrasia ya kweli, na demokrasia ya kweli itatandikwa nchini. Asanteni.
Asante sana Mohamed Yusuf. Kwa maneno mepesi ni kwamba
Leo nimekutana na wenzangu hapa ambao siku nyingi hatujaonana, asanteni sana. Sasa katika suala hili la njia ya kupata maridhiano kwa upande wa Zanzibar, mwenzangu kasema sitakurudia, lakini mimi binafsi niliingia katika task force ya bara na task force ya Zanzibar. Sasa kote huko niliona style tofauti tofauti. Task force ya Zanzibar tulikuweko wengi mle, tumejadili mambo yetu, tumekubaliana kukubaliana, hatukubaliana, lakini tumeyapeleka kuna kwa husika kwamba hili jambo ni gumu la kwa sisi, lakini mnaweza mkamaliza. Tukataka serikali baadhi ya mambo wayamalize. Serikali maana yake ni kwa Zanzibar? Serikali kwa Zanzibar ni kwamba vyama viwili viko mle ndani ya serikali, wakaya kubaliani yamalizike. Lakini nilichokiobserve mimi kwa muda wote huu nilifanya kazi katika serikali na chama ni kwamba mageuzi makubwa yameanza mwaka 80, yakaja mwaka 90, sasa hivi 2000, haya tunazungumza ni mageuzo mengine. Na vile vile hayakuja tu, lakini ilionekana kama kuna haja ya kufanya mageuzi. Ndio haya mageuzi yanakuja kipindi tofauti tofauti. Sasa ambacho ninachokiona mimi katika mageuzi na maridhiano, lazima ifike mahali mtu a sacrifice. Huwa ata sacrifice kitu kimoja na wewe utasacrifice kitu kingine. Lakini sasa viongozi sisi wa Afrika tunataka tushikilie pale pale, mimi nitaka hichi hichi na wewe nitaka kile kile, haiwezekani. Mimi naona kwamba maridhiano ni waendelee CCM na ACT waendelee kuzungumza ili waweze kufikia makubaliano halisi. Lakini niseme moja tu, mimi binafsi siku zote hizi mimi nilikuwa sipo kuzungumza hizi haya mabadiliko ya serikali. Wanalalamika vyama vingine. Sasa tunapozungumza hizi inclusive, hao tumewaacha wengi vyama kama vyama 9 au 7. Tunafanyaje? Mimi nafikiri huko mbele tafute formula nyingine ambayo ita include na wengine ambao ni stakeholders. Hatuwezi kusema hawa wengine wana vyama vyao, wanashiriki kwa siasa, ingawa na pengine vyama watu 10, 15. Kwa hiyo formula hii ya serikali ya umoja wa kitaifa kwa Zanzibar inatakiwa tu review tena, tu expand. Nadhani watu wengine hawakubali hilo kwa upande pande zote za chama, lakini hiyo ndio hatima ya Zanzibar. Tukizungumzia inclusivity lazima tuzungumzie swala hilo ambalo ni muhimu. Jambo jingine ambalo nataka niliseme, mwafaka umeshapita nyingi, miafaka kama mitatu minne hivi, lakini najiuliza mpaka lini tuendelea katika mwafaka? Tunakuwa na mwafaka, tunakaa katika uchaguzi, anatamka mambo, tunaendelea kugombana. Lakini ifike mahali tujiwekee, niseme kama kiwango cha utekelezaji. Wote sisi vyama vilivyoko Zanzibar, viwango vya utekelezaji na vitekelezwe kwa uhakika. Kama tutakuwa hatutekelezi, na maana kwamba hiyo kazi ambayo tumepona wananchi hatujaweza kuifanya. Lakini pia vyama wote vya chama vya siasa vinaishi kwa kutegemea kwa kuongoza kushika dola, vyama vyote. Na ndio maana miaka yote hii tunapambana na vyama vingine, tunakwenda vizuri, tunagombana. Lakini mimi na imani sana baada ya the 4R za Mheshimiwa Samia, na mimi naziunga mkono sana, na kwa hapa Zanzibar ku rebuild inatakiwa nyoyo zetu, fikra zetu na uelekeo wetu. Tukawa tunazungumza, lakini ndani ya nyoyo hatuna ule ukweli. Ni kweli kuna pande zimeumizwa, hawa wameumizwa, Kama sisi tuko katikati, na ndugu zangu Malindi walipigwa kipindi cha nyuma, na ndugu zangu huku, kama tukuta ufanye nini? Lakini tupozungumzia ara za Mheshimiwa Rais Dr. Samia, hebu tuzifanye kwa uhakika, kwa sababu tusizibeze. Kuna watu walipendekeza kwa chama cha task force cha mwisho kwamba hizi 4R zisomeshwe na ziwekewe mkakati maalum wa utekelezaji wake wakati wa task force. Lakini sasa sielewi, kwa sababu serikali ndio wenyewe wanaendelea na mazungumzo. Kuna haya maridhiano, reconstruction na nini, haya kama hatujaweza kuyatekeleza, sidhani kama tutaweza kwenda vizuri. Huu ndio wakati mzuri wa kutekeleza mambo haya na kwenda mbele tukotaka. Asante mwenyekiti.
Asante sana Balozi Amina. Fatma Fereji, maridhiano haya yameundwa na vyama viwili vikuu vya Zanzibar, CCM ya hiyo serikali ya umoja wa kitaifa. Je, huko ndani kuna nini? Lakini wewe kama mtu wa ndani katika juhudi za maridhiano ya kitaifa, kuna mtazamo kuwa wananchi wanaonekana kuachwa nyuma katika mchakato hiyo ya maridhiano. Je, ni kweli? Karibu Fatma Fereji.
Asante sana, na mimi naomba nianze kwa kuwashukuru waandaaji wa jukwaa hili kwa kunialika kuwa mmoja wa washiriki hapa. Na nitaomba nianze na hili la kwanza la kwamba kuna sauti, japokuwa kwamba chama changu mimi ACT Wazalendo ni sehemu ya serikali ya umoja wa kitaifa, kwamba tuna makamo wa kwanza wa rais pale na tuna mawaziri wawili, lakini bado tuna manunguniko na tuna sauti zinatoka, na naomba nikiri kwamba hili ni kweli na liko wazi, halijifichi, kwamba tayari tuna tamko kwamba tuko tayari kujitoa kwenye serikali ya umoja wa kitaifa, na tuna sababu, sio kwamba tu tuna kiburi basi tunajiona tuna sauti ya labda wananchi walio wengi, tunataka tuoneshe kitu, sio hivyo. Naomba ndugu zangu tutafakari kidogo kwa nini ilikuja serikali ya umoja wa kitaifa. Na nitatofautiana kidogo na balozi pale kwamba maridhiano haya yameanza 2010. Mimi nadhani ni maneno tu yanabadilishwa. Maridhiano haya yalianza toka muafaka wa kwanza 2002, ukaja muafaka wa pili ambao mimi ndio nilikuwa mjumbe wa tume hiyo ya muafaka katika kusimamia utekelezaji. Hukaja muafaka wa tatu uliokufa Butiama, mazungumzo ya makatibu wakuu, lakini ulipokwenda kwenye chama Butiama ukacollapse, ukainuliwa tena uhai wake na kamati ya watu 6 ambayo ndio iliitwa kamati ya maridhiano. Nadhani ni mgeuzo wa jina kuipa hadhi zaidi kwamba yanatoka, maana maridhiano huwa yanatoka moyoni, kwamba sasa tusirudi kwenye ile miafaka. Tukaendelea, lakini hali haijawa nzuri. 2010 ndipo ilipokuja GNU. GNU ilikuja kama alivyosema mwenzangu kwamba tuliona wananchi nusu kwa nusu ndio wanaounga pande hizi mbili za vyama, lakini kila unapofika uchaguzi, hasa baada ya matokeo ya uchaguzi, kunatokea purukushani na malalamiko, na malalamiko yalikuwa very genuine, kwamba hata katika kiongozi waandamizi wa CCM moja Balozi Ali Karume amethibitisha hapa kwamba chama ambacho kipo madarakani Zanzibar hakijawahi kushinda uchaguzi. Hilo halijifichi. Kwa hiyo malalamiko yako kwa chama chetu wakati ule nikiwa CUF na sasa ACT kwamba tunashinda uchaguzi lakini hatutangaziwi ule ushindi wetu. Sasa hapa 2010 baada ya kugoma mazungumzo ya Butiama kule, kamati ikaanzisha mazungumzo ambayo iliwakutanisha Maalim Seif, Mungu Abraham na Rais Karume. Hapa ndo kukaja nia ya kuundwa serikali ya umoja wa kitaifa. Lengo kubwa la kuundwa serikali ya umoja wa kitaifa ilikuwa ni kututoa kwenye ubaguzi, kwenye zama za uchaguzi na kuleta utengamano ndani ya jamii, kuleta umoja na maelewano na hatimaye kujenga mfumo ambao utahakikisha kwamba Zanzibar itaingia kwenye uchaguzi pasipo na matatizo yale ambayo tumekuwa tukiyazoea. Lakini tuangalie, GNU ilikuja mwaka 2010. 2015 mtu mmoja tu Ambaye alikuwa kwenye tume ya uchaguzi akaamua kuyavuruga kabisa. Haikuwepo serikali ya GNU 2000, baada ya uchaguzi wa 2015 tukaingia katika mgogoro 2020. Baada ya sasa kiongozi wetu, Mungu amlaze pema, kwa busara zake akasema wacha tupite tuwaulize wanachama wetu tuende kwenye GNU baada ya yaliyotokea ambayo ni mabaya sana. Sina muda wa kuyaeleza yote yaliyotokea kwenye uchaguzi wa 2020, lakini wananchi wakasema tunaingia, tuende kwenye GNU, lakini tuingie kwa malengo ya kupata marekebisho ambayo tutapata mfumo ambao utasimamia haki, uadilifu na kuondoa ubaguzi, hasa katika anga zote za kijamii, lakini hasa katika uchaguzi. Na hasa hasa kulikuwa na makubaliano kati ya Dr. Mwinyi na marehemu Maalim Seif Sharif Hamad. Tuna kitu tunakiita hoja tatu, lakini nitaongelea hii moja hapa kwa umuhimu wake. Kulikuwa kuna kufanyike marekebisho makubwa, reforms, neno R moja ya mama katika tume ya uchaguzi yenyewe, lakini pia secretariat ya tume ambayo ndiyo hasa watendaji wa uchaguzi, kwa sababu tuliyoshuhudia 2020 na 2015 yalikuwa mabaya sana na tume ambayo ipo.
Asante. Umejibu swali langu kwamba vijana wananchi wameachwa nyuma, kwa hivyo wameshirikishwa. Tayari nimeridhika na jawabu. Balozi Amina Salum Ali, wewe ni mwenye.
Kikosi kazi cha Zanzibar kilifanya kazi kwa takriban mwezi mmoja. Tulikaa sote timu ile tukafanya kazi ile na tukaweza kutoa mapendekezo yetu. Lakini terms zetu zilizopewa ni kama haya mapendekezo yanakwenda serikalini, na serikali iliunda tume, kamati ya kuweza kuyazungumzia na kupata ufafanuzi katika masuala haya ambayo tumependekeza. Nilikuwa na shaki pale kwa mkubwa wangu na katibu mkuu, bado anaendelea kuzungumza, lakini suala la tume ya uchaguzi walizungumza huko na wakalifanyia kazi. Sasa nafikiri busara za serikali na kwamba kabla hawajamaliza kuzungumza kukubaliana, kwamba ni bora wamalize kukubaliana alafu ndio waitangaze yale mapendekezo, lakini na jinsi kamati ya serikali ilivyofanya. Kamati hii kuna watu sawa kwa sawa ACT na CCM. Lingine ni kwamba sisi hatukuchukua sana na uzoefu wa nje, tumechukua kwa kiasi. Kwa sababu tuna wenzetu mle ambao wana uzoefu wa kutosha. Nilimwona na Bwana Jussa hapa alikuwepo na wengine ambao wanaelewa nchi mbalimbali mambo waliwakuta, na hasa nchi za visiwa. Kwa hiyo tuliangalia nchi za visiwa, tukaangalia jinsi process zao za kuenda kwa uchaguzi na kadhalika, na tukaona kwamba sisi bado kuna haja ya kwenda hatua nyingine za ziada, lakini haya ni mapendekezo ambayo tumeyapeleka serikalini, na hakika watapokamilisha mazungumzo yao watafikia mahali pazuri. Sisi hatukutizama mbali sana, lakini tulikuwa tunaangalia pia Tanzania bara wakoje na mapendekezo yao yako vipi na ataleta manufaa kiasi gani katika nchi yetu. Kwa hiyo tukaangalia nje, tukaangalia na serikali ya Tanzania, na tukaona kwamba haya ni mapendekezo yetu ambayo tumeyapeleka. Ni muhimu na ya msingi ambayo tulidhani kwamba haya yakitekelezwa tutafikia mahali mwafaka. Kuna mambo mawili matatu ambayo yalikuwa yamebakia, ndiyo hayo wanazungumza sasa hivi serikalini. Nadhani bado wanaendelea na mazungumzo hayo nilivyofahamishwa mimi na wenzangu wa CCM. Asante sana.
Asante sana Balozi Amina, na tumebakiwa na mwaka mmoja tu kuingia katika uchaguzi. Narudi kwa Fatma Fereji alafu nimalizie kwa Bwana Mohamed Yusuf alafu tufunge.
Wa chama ambacho kipo madarakani. Hali ya uchaguzi ijayo kwa Zanzibar itakuwa mbaya zaidi.
Uthabiti unakusudia nini?
Uthabiti manake kwanza utayari wa kufanya mabadiliko. Tulipokaa kwenye maridhiano yetu tulielezea kitu gani kitaweza kututoa pale, kwamba tuwe na marekebisho katika tume ya uchaguzi Tuweze kupata tume ambayo itakuwa fairly huru na haki, ambapo maamuzi ya wapiga kura wa Zanzibar yataheshimiwa. Lakini hili bado halijafanyika, sio kwa marekebisho ya tume yenyewe, kwa sababu mpaka leo tuna mtendaji wa tume, mkurugenzi wa tume ambaye yeye kwa hakika kama tuna uwajibikaji ndani ya nchi asingepaswa kuwepo kwenye tume. Mkurugenzi ambaye katika utumishi wake katika uchaguzi wa 2020 alishuhudia, naweza kusema pia kusimamia mauaji ambayo yalitokea katika uchaguzi ule, hasa wa kura ya mapema, lakini leo yupo pale, na sisi tumepeleka kwa maandishi, chama changu kimeandika kwa maandishi kabisa kwamba mbona hatuna uwajibikaji? Watu wale wale ambao wamefanya yale yale ambayo yalitufelisha yakatufikisha pabaya, wanarudi wanawekwa wale wale katika vyombo hivyo ambavyo ni muhimu sana katika kutuweka pamoja. Lakini utayari mwingine, hawa ambao wanajiita wenye nchi, maanake mimi nataka niseme uhakika na ukweli wa sisi tunavyoziona siasa za hapa visiwani Zanzibar. Kuna watu na wengi wa hawa wapo kwenye chama kinachoongoza, wanaona kwamba hii nchi ni yao, wana milki ya kuwa na nchi hii, na wengine sie tunaitwa majina tofauti, machotara, hapa si kwenu, serikali hii, kwa sababu walipindua wao wenyewe. Walipopindua 1964, sababu ya kupindua iliyoandikwa katika waraka namba 6 wa Baraza la Mapinduzi, hilo lenyewe la kwanza, ilisemwa kwamba sababu ni kuondoa ubaguzi, kuleta umoja wa Wazanzibari. Na hatua tuliziona ndo zilizoleta machotara humu ndani. Baadhi ya hatua za kuleta utengamano wa kijamii zimeleta machotara. Lakini leo hii kuna watu wanajipa milki. Serikali nchi hii haitatolewa kwa vikaratasi. Hata mfanye nini, sisi tumepindua, sisi ndio Afrika.
Kauli hizo zipo mpaka leo?
Nani zipo mpaka leo, zinaendelea na ziko wazi kabisa, na hakuna kukemea kwa wale ambao wanawaona wale wafuasi wao wanayasema hayo. Kwa hiyo kwanza hii state of ownership, mtu kujipa sense kwamba yeye ndo ana own hii nchi, hili kwanza liondoke.
Asante, asante sana Fatma Fereji. Nirudi kwako Mohamed Yusuf, nadhani wewe utakuwa mtu wa mwisho. Wewe ni mwanadiplomasia na mtafiti wa wewe mwanadiplomasia na mtaasisi. Mwanadiplomasia na mtafiti, na taasisi yako inahusiana na masuala hayo, imejikita zaidi kwenye kutafiti haya tuliyoyasikia hapa mbele. Tathmini yako nini kwenye usuluhishi, kufikia maridhiano ya kweli baada ya yote haya kutokea, hasa wakati tunaelekea kwenye uchaguzi ambao unatarajiwa kufanyika mwishoni mwa mwaka ujao 2025? Je, unadhani sera na sheria zetu zinazohusiana na uchaguzi zinatoa nafasi kwa kuimarisha demokrasia ya kweli ndani ya nchi yetu? Karibu.
Asante sana. Swala zuri. Mimi naona kama nilivyosema mwanzo kwamba bado tuna safari ndefu. Na mimi huwa najiuliza mara nyingi kwamba is Tanzania truly committed to bringing about real democracy katika nchi? Kwa sababu hilo ndio swala la msingi. Tumejikamiti kiasi gani? Na kama kweli serikali na chama tawala, kwa sababu chama tawala ndio chama kinachotawala, wao wana jukumu na wanaweza kuplay a very important role katika kuhakikisha kwamba unajenga mazingira mazuri kuhakikisha kwamba demokrasia ya kweli inatawala nchini mwetu. Lakini je, how much commitment ambayo serikali na chama tawala imetoa kwa kuhakikisha hilo?
Lakini umesikia hapo awali wa panel ya mwanzo wamesema kwamba chama kikiwepo madarakani kutoka kwake si rahisi. Unalizingatia hilo?
Mimi sikubaliani na hilo kwa sababu kama mna katiba, kwa sababu vyama vinavyotawala sio havitawali Tanzania tu.
Kuna vyama karibu kila nchi kuna vyama vinatawala. Lakini kwa kuwa wanafuata katiba wanatawala, ukifika muda wao kama hawakuchaguliwa wanaondoka madarakani, chama kingine kinatawala. Kwa hivyo, lakini sasa sisi kwa bahati mbaya inaelekea kwamba chama tawala hakitaki kuondoka madarakani. Kwa hivyo vyote iwavyo wataendelea kubaki madarakani. Ndio maana nikajiuliza, je, are we really committed kwa kuleta demokrasia ya kweli katika nchi? Mpaka hapo tutapokuwa really committed, kwa sababu kuna haja, mimi nafikiri kuna haja ya kuchange the mindset ya viongozi wetu, ya viongozi wa chama tawala, wafanywe waamini kwamba kama walivyosema hii ni nchi yetu sote. Chama tawala hakina copyright ya kuendelea kutawala forever, unafahamu? Kwa hivyo mpaka tutapotanamba kufikia hapo kwamba well, hii si nchi yetu peke yetu, kuna wenzetu na wao wana haki ya kutawala, basi wakishinda wapate. Kwa hivyo katiba is very very important. Hawa nchi kama Marekani, kwa mfano Marekani, Uingereza, sisemi kwamba nchi zote hizi zina demokrasi iliyokuwa nzuri, lakini at least wenzetu wana checks and balance nzuri ambazo zinasaidia kuleta mtengamano katika zile nchi. Wanaamini kwamba mara hii huyu atakayeshinda atawale, mwakani aje mwingine. Kwa system yao imejengwa katika misingi hiyo. Kwa hivyo je, sisi system yetu, maanake leo toka tumepata uhuru miaka 60, toka tumeingia kwenye mfumo, kurejea kwenye mfumo wa miaka 30 na and yet mpaka leo bado tunazungumzia katiba, bado tunazungumzia mifumo ambayo nafikiri kuna imefika wakati sasa hivi tuseme bwana, enough is enough. Tujenge mazingira mazuri ya kuhakikisha kwamba tuna demokrasia ya kikweli kweli katika nchi, kwa sababu demokrasia ndio muhimu hasa kama tunataka kujenga uchumi ulio bora. Kwa sababu demokrasi ni sasa unaweza kusema nani? Unaweza kusema na motisha moja nzuri ya kuleta maendeleo katika nchi.
Sawa sawa. Asante sana Mohamed Yusuf. Tumepata kufahamu mengi hapo, na kwamba tuangalie tu kwamba tumetoka katika historia ya migogoro, maridhiano, kurudi tena mezani, tunarudi tena kwenye migogoro, tunarudi tena mezani, tunarudi katika kila chaguzi, katika kila baada ya miaka 5 tunazalisha watu wenye ulemavu, waathirika, tunazalisha vizuka, tunazalisha mayatima, tunaingia kwenye migogoro, na hali hii tunajiuliza mpaka lini? Na kweli itakuwa kila baada ya miaka 5 tunazalisha hao watu? Je, kila baada ya miaka 5 tunazozana, tunakaa tena juu ya meza, tunarudi? Sasa haya nakuachieni nyinyi. Nakuachieni nyinyi, kila mmoja atoe maoni yake kwa ufupi sana ili kila mmoja apate nafasi. Karibuni sana. Bishop mchokozi kidogo.